Na town service. Oh, ndugu yangu, hakuna mahali maisha yako iko na town service.
Ah, kabisa.
Unatoka Uyoma unakuja na basi zinaitwa aje?
Naendaje basi za kutoka Uyoma mpaka Rongai?
Kutoka Uyoma tutakuja tutapanda kutoka na Guardian mpaka Railways.
Na Guardian. Yes.
Unashukia tu hapo kama matatu za Rongai, unaingia tu hapo hapo, hata utembei town.
So kutena ya Rongai kwenda nje ya nchi.
Kabisa.
Kwa hivyo wewe stage zako zote lazima uziwe maziwa na keki
Kabisa.
na mahindi choma.
I'm telling you.
Yes, Mwakideu, uko salama?
Tell me my brother. Niko salama salmini.
Familia.
Kabisa wako fiti.
Ehe.
Hawana neno.
Ehe. Na natumai hata msikilizaji wa Milele ako nini?
Wako salama. Yuko salama salmini.
Ako sawa na Kiengei na familia yake tuko sawa.
Kabisa.
Sasa hii excitement ya kuenda nyumbani, vile rais alifungua nchi, ni watu wamekuwa na excitement na kuenda kujichocha.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua hii wakati wa corona kulikuwa kugumu sana sana, lakini watu wakati wamefunguliwa, sijui all of a sudden wametoa wapi pesa, na walikuwa wanasema hawana pesa, sijui watu wametoa wapi excitement ya kwenda wapi.
Ndio. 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 Ya kwenda kunyumbani.
Ule tu mtu najua ni mmoja ameumia sana.
Yes.
Kuna jamaa alisema tumuombee, na ni vizuri hata wasikilizaji wa Milele, wasikilizaji wa Kameme wanaomba sasa, na wa Milele waombe.
Yes. Yes. Yes.
Jamaa alifungiwa 3 months nyumbani.
Yes. Yes.
Yes.
Okay.
Yes, kwao ni Karachuonyo.
Alifungiwa 3 months ile wakati wa rais kufunga nchi, lockdown.
3 months. Yes.
Yes.
Sasa jana alisema tumweke kwa maombi kwa sababu anatoka kwao leo.
All right.
Yes. Na anatuambia akikuja Nairobi either aishi ama afariki.
All right. Kwa nini?
Unajua alikuwa ameenda na gari ya kahaya.
Oh!
Na kila siku ni 3,000. Sasa si hesabu 3,000 na miezi 3.
Oh, Yesu wangu. Oh, Yesu wangu. Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu.
Sasa unaona, na unajua alikuwa ameenda na Toyota Vitz na ni 700,000.
Oh Lord.
Lakini sasa pesa ya kahaya imefika milioni 4.
Yes. Mungu amtangulie.
Sisi tumuombe tu, huyo anahitaji maombi.
Kabisa. Kabisa.
Sasa mwingine akapata excitement ya kwenda nyumbani.
Yes. Ndio.
Kwao ni Kericho.
Ndio.
Akapata excitement, na ni vizuri excitement mtu aiangalie ukienda nyumbani.
Yes.
Sasa excitement ikamuingia, anaishi Githurai, ni broker.
Ndio.
Anakuwaga broker.
Ndio.
Akasema lazima aende kwao Kericho akatishe watu.
Ndio. Kabisa.
Kwa sababu amekaa muda mrefu bila kwenda wapi?
Kwenda nyumbani.
Kwenda nyumbani.
Ndio.
Akaenda Gikomba.
Ndio.
Akanunua longi mpya, akanunua viatu mpya, shati mpya na jacket.
Ndio. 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 Kabisa.
Akasema hizi havai mpaka afike kwao nyumbani.
Ndio. Ehe.
Ndio afanye nini?
Ndo avae.
Ndio avae atishe wanaume huko. Na akasema lazima aende mchana.
Eh. Yes.
Ndio akionekana watu waone Kipkoech akiingia kwa sababu anasema Kipkoech alienda Nairobi hata hakujagi nyumbani.
Ndio. Akujagi nyumbani. Ehe.
Sasa jamaa akafanya ka shopping tu ka 3,000, akasema aone wazazi.
Yes.
Unaona sasa nguo zake akaweka ndani ya hizi makaratasi serikali ilisema tubebage vitu naye.
Ndio.
Akaweka, akaingia kwa basi ya kwenda Kericho.
Ndio. Ndio.
Sasa si ameweka kwa hiyo karatasi na ameweka nguo na ni mpya.
Ndio. Ndio.
Kasema acha sasa nikusafiri.
Ndio.
Kufika pale Londiani
Ndio.
wakabeba mama.
Ehe.
Mama mzee alikuwa ametoka shambani.
Ndio.
Si unajua wa mama wazee akienda shambani lazima achune mboga za kienyeji.
Ndio.
Akachuna terere, akachuna managu, akaweka kwa karatasi.
Ndio. Okay. Okay.
Kama hiyo inafanana yenyewe iko na nguo ya huyu nini? Karatasi ya huyu jamaa anasafiri Kipkoech na karatasi ya huyu mama zinafanana.
Kipkoech. Yes.
Na sasa si wamekaa pamoja.
Kabisa. Ndio.
Sasa wakasafiri.
Ndio.
Mama anashuka stage ya kwanza, akashuka mbele.
Ndio. Ndio.
Sasa yeye hakushuka na nini? Na karatasi yake ya mboga.
Ya mboga. Eh.
Alishuka na nguo za nani?
Za huyu Kipkoech.
Na Kipkoech amesema lazima akifika avae, atishe, atishe.
Ndio. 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 Ndio.
Kipkoech yeye akabaki na ile iko na karatasi ya mboga za kienyeji.
Za kienyeji.
Jamaa akafika senta ya kwao.
Ndio.
Akasema, akaingia tu vichochoro kidogo, akaingia choo ya baa.
Ndio.
Kuna choo ya baa, hizi choo za shimo.
Yes.
Akasema sasa ni kuvaa nguo.
Kabisa.
Ndio nitoke nitishe.
Ndio. Eh.
Sasa si alikuwa amevaa nguo mzee akitoka hapa.
Yes.
Kuingia kwa choo si ameingia na ile karatasi akaweka chini.
Ya mboga za terere. Ndio.
Sasa akasema kwa sababu hizi nguo ni mzee hatoki nazo kwa choo.
Ndio.
Akatoa viatu. Akatoa viatu.
Eh.
Ile viatu mzee akarusha choo ya shimo.
Eh. Eh.
Akarusha kwa choo. Akatoa shati akarusha kwa choo.
Eh.
Unajua choo ni ya shimo.
Eh.
Akatoa longi Akarusha wapi?
Eh. Kwa choo.
Akatoa ile ngodha alikuwa nayo ya ndani mzee.
Ya ndani, Ya Arsenal.
Akarusha Nyamaza.
Kwa
Hiyo ni ya Wigan. Alikuwa amevaa ya Wigan.
Wigan Athletics. Akarusha kwa choo.
Akarusha kwa choo.
Yes.
Sasa ako uchi wa mnyama.
Kabisa.
Sasa anataka kufungua karatasi yake.
Jesus.
Ndio atoe nguo mpya afanye nini?
Ang'are.
Kuinama tu. Afungue karatasi. Afanye nini?
Ang'are.
Terere, managu, sageti.